Naomba tuongee.
Niambie.
Najua ni muda mrefu mimi nimekukumbuka.
Eh?
Nimekukumbuka.
Nakumbuka. Uchovu. Sababu yaani ofisini saa hizi mambo mengi. Mambo yamejaa hivi, yani kila muda mmoja analetewa mikataba, kila muda analetewa mikataba ni kusaini, kazi nyingi, kwa hiyo najikuta nachoka sana. Kwa hiyo wewe usijali, kuna kama mwezi hivi wa kuwa kazini, baada ya hapo ni likizo na kupeleka Dubai, na huko Dubai ni kwa ajili ya tu kuenjoy mimi na wewe. Hilo jambo nataka huko utaenjoy muda wote utataka wewe, mimi niko tayari. Kwa hiyo subiri kwanza twende Dubai, ndipo haya mambo tutafanya. Kwa sasa niache nimalize haya mambo ya ofisini. Mke wangu. Eh? Usijali.
Najua unachoka sana mume wangu.
Eh?
Lakini mume wangu, mimi siongelei safari ya Dubai. Mimi nahitaji sasa hivi.
Usijali. Nani tu kama hizo biashara zangu tu.
Nimekumisi sana. Kwa hiyo mpaka tuende Dubai ni lini? Nakuhitaji mimi sasa hivi mume wangu.
Usijali mke wangu.
Wewe umekuwa kila siku ukinikubalia sawa sawa sawa. Kila siku unanipiga kalenda. Kwa nini unanipiga kalenda? Yaani mimi najiandaa kwa sababu yako. Najiandaa najipamba kwa sababu yako mume wangu, lakini kweli unanifikia huko eh? Mimi nimechoka kwa kweli. Ina maana mimi ndo nakuhitaji kuliko unavyonihitaji wewe. Eh? Daddy. Daddy. Nimechoka.
Humu ndani umejaa usaliti, humu ndani umetawala unafiki, humu ndani mara tawala amani, ukichafukwa na tanda ibilisi. Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Yeah. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Haya, yes, bosi. Hata ufanye nini bosi.
Eh? Ndio. Napenda kupumua. Niache.
Wasije akaenda kuniibia.
Hapana. Haiwezekani. Basupa! Uko wapi? Basupa!
Yes, boss. Yes, boss.
Aisha nani?
Yes, boss. Ipo tayari na dereva anakusubiri.
Daddy, leo ungependa kula chakula gani?
Yes. Oh. Kama kawaida. Wali samaki.
Sawa, boss.
Mume wangu,
Yes.
nimekumisi sana.
Yes. Liko wazi.
Kwa hiyo naomba leo jitahidi ukitoka kwenye mizunguko yako upite pite kwenye mitaani, kwenye vibanda vibanda, ununue kasusu, energy, angalau upate pate nguvu kidogo.
Usijali. Ile jambo liko chini ya uwezo wangu.
Unasemaga hivyo kila siku.
Sawa, usijali. Leo utaenjoy. Natumai hivi. Afu kitu sichokijua. Siku ya birthday yako na zawadi yako. Tena like
Yes boss.
Samahani kama nitakuwa naingilia private yako maisha.
Hamna shida boss.
Unajua toka umeanza kazi hapa, sijawahi kuona hata siku moja umeniaga au umetoka kwenda kwa mtu yoyote, hata kuongea na simu tu.
Hamna, kile kiko sawa kwa sababu mimi nipo na focus na kazi yangu, ndo kilichonileta huko nje. Ni mambo tu mengine madogo madogo ambayo hayana shida yoyote boss.
Namaanisha kwamba hivi mpenzi wako anapata muda kweli wa kukaa na wewe? Maana upo busy muda wote.
Mambo.
Linajiachia na kujiachia. Eti mambo uliobaki nao ni yao kubebelea ndoo kwenda chooni bila kufanya kazi yoyote. Sikiliza nikwambie Basupa. Nimekuvumilia, nimechoka. Hebu niangalie kwanza. Hapa kijijini nani ambaye hataki mwanamke mzuri kama mimi? Alafu wewe umenipata unachezea bahati. Sasa nisikilize. Nimekuchoka wewe na kila kitu chako. Nakupa siku hizi 3 wewe kubwa jinga. Uwe unaleta huduma nyumbani kwetu. Sijui unaelewa wewe. Hizo tena za mwisho kama angalizo. Yaani nimekupendelea sana. Naomba uniletee huduma mimi kama mwanamke wako. Nataka kula, nataka kuvaa, nataka kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho. La sivyo utakuja kuniona mbaya. Muangalie. Una hata aibu mwanaume gani wewe? Tena wanawake ambao wamebaki wavumilivu ni mimi peke yangu na tayari nimechoka. Kwa sababu hizo siku 3 baada ya hapo nataka kuona mabadiliko. La sivyo usije ukaniona mbaya.
Basupa, unalia nini?
Bosi, mimi swala la mahusiano nimeliweka pembeni muda mrefu sana na silitaki tena, kwa sababu moyo wangu ulishakufa ganzi kitambo sana kutokana na hayo ambayo nimekutana nayo na niliyoyapitia, nikajiapiza mwenyewe kuanzia siku hiyo mpaka leo. Nguvu zangu nitaziweka kwenye kufanya kazi na kutafuta pesa tu, ila swala la mahusiano hapana, sitaki tena.
Pole sana Basupa. Na pia naomba unisamehe kwa kukumbusha maumivu yaliyopita.
Asante bosi.
Usingejisumbua, mbona mimi niko sawa tu, hamna shida.
Kunywa maji. Maji ni dawa.
Teddy, unaenda vizuri katika kazi. Kazi yako unaifanya vizuri. Ila hatuwezi kufanya kazi nyingine, hatuwezi kuendelea na kazi nyingine kwa sababu ajenda yetu tujaimaliza. Hujafika mwafaka kwamba umekubalia au la. Kwa hiyo nilikuwa napenda unijibu ili niweze kujua. Naona kama huko unisikia. Basi zunguka hivi tuongee vizuri zaidi. Teddy, kwanza sinajua mimi na hela. Afu mimi ndo boss. Hivyo sasa ukinikubalia utaishi vizuri hapa ofisini mpaka nyumbani kwako. Au kuna mtu mmoja mpozi mmoja kusumbua hapa kazini?
Hapana bosi, hakuna.
Hakuna. Angekuwepo huyo mpozi, ningemfukuza kazi mara moja kwa ajili yako. Hivyo sasa nadhani nikienda kumaliza ile kazi, afu baadaye tutaona.
Sawa.
Yes bossy. Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Humu ndani kuna mke wake anaishi na houseboy wake, nje ana mchepuko wake, amfikishi ila anatoa pesa zake. Akirudi nyumbani kwake wanamng'ong'a kisogo chake, akikutana na mke wake goli moja kamaliza shida zake. Jamaa bosi, yes bosi, hata ufanye nini
Bosi.
Pole na kazi.
Asante, asante. Ni majukumu yangu. Na kingine, samahani kwa kuchelewa kutenga chakula. Nilikuwa namalizia malizia usafi hapa, alafu ndo nije nitenge chakula.
Najua kwamba unafanya kazi sana na unachoka sana. Kwa hiyo nilikuwa ninapenda kama leo ningeingia jikoni, lakini kwa kuwa umewahi, basi na mimi nitafika siku nyingine.
Hamna shida bosi. Ni majukumu yangu mimi na ndio maana nipo hapa. Usijali, sasa hivi tunaleta chakula.
Tangu la nani?
Leo kwenye matunda nilikuwa nataka niongezee matango.
Haya, na kazi nayo. Nataka nikakate kachumbari.
Yaani mke wangu leo lazima nienjoy. Yaani ushauri wangu leo nipatie asubuhi, ushauri wangu leo nipatie asubuhi kwamba sijui nini Nini? Nimefika tu mtaani kabla sijafika ofisini. Mwanangu Musa akanipiga kwanza, akasusu vikombe vitatu. Akasusu vikombe vitatu. Usicheke. Usicheke. Akasusu vikombe vitatu. Energy is energy nne. Na Panadol juu. Piga na Panadol. Yaani kwa hapa leo mbona lazima utaenjoy.
Sasa hapana do na energy mume wangu. Panado. Unauma kichwa au?
Hamna, yaani mtaani kwa Panado anaita majeshi ya kodi. Anapiga Panado hii. Kwa mke wangu mwenyewe utaomba refa aweke mpira kati. Utaomba tu mwenyewe basi.
Sasa mume wangu, wewe na mambo ya mitaani, wapi na wapi?
Mimi nakwambia hili jambo hili kwa ajili yako. Hiyo kama mimi wewe sikuchiti. Nafanya jambo kwa ajili yako ili uenjoy. Maana mimi siongeza twende vitendo. Maana ni nikiongea sana naonekana kama porojo porojo afu hamna.
Basi ndio pumzike basi. Pumzika hapa kidogo afu kabla tujaingia uwanjani.
Sawa.
Aya, kwa kuwa kuimba uwezi, basi naomba uniambie maneno mazuri ya romantic ili nianze kujiandaa.
Usijali mke wangu, leo katika siku ambayo utafurahi, utaenjoy ni leo. Kwa leo hii wewe acha siku utaona leo ndio siku yako utaipenda, siku yako ya furaha ni leo. Kwa usijali mke wangu.
Kwanza leo unashangaa hadi sasa hivi. Kweli leo umeamua. Mbona kimya? Sijui kuwa umelala tena. Mke wangu, sijui nini. Yaani umejinadi sana lakini hamna kitu.
Yes bosi. Mungu kampa uwezo wa kulisha hata wasiojiweza, na ana vyote vigezo vya kuitwa bosi, yani kajitosheleza. Ila siku zote kila mja na kasoro yake. Huyu bosi kwenye penzi hamridhishi mke wake. Humu ndani kuna mke wake, anaishi na houseboy wake, nje ana mchepuko wake, amfikishi ila anatoa pesa zake. Akirudi nyumbani kwake wanamng'ong'a kisogo chake, akikutana na mke wake goli moja kamaliza shida zake.